Bwana bie kabisa.
Uko vizuri?
Yeah, nipo fresh kabisa kama kawa.
Long time watu wanasema Feruzi ashapotea kwenye game la muziki hapa Bongo, inakuwaje hii?
Yeah, sometime ndo hivyo maneno yapo, unajua unapokuwa kimya muda mrefu, nilikuwa kimya kweli muda mrefu, kwa hiyo lazima watu sometime waongee vitu kama hivyo. Feruzi amepotea, na ni kweli nilikuwa nimepotea kwenye game, lakini sasa hivi nimerudi tena.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kupotea kwenye game? Kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye soko la muziki hapa Bongo. Why ukapotea? Ni from nowhere, watu hawaelewi kitu gani?
Yeah, ni kwa kifupi hapa katikati kuna mambo mengi ambayo nilipitia. Yeah, nilipitia changamoto nyingi hapa katikati.
Changamoto gani hizo?
Yeah, kwa sababu kwanza nilikuwa sijasettle vizuri kwenye management, na vile vile kuna matatizo ya hapa na pale, umeona, ambayo ya kimaisha, ukiachana na yani ya kimaisha na kwenye game vile vile, hata ukiangalia hata uchumi wangu vile vile uliyumba kidogo, ya uliyumba.
Uliyumba.
Kwa hiyo nikajikuta kidogo sijasettle yani kwenye game. Yeah, that's why nikawa kwa kifupi yani nikawa nime shake fulani.
Bwana, mimi nataka sawa, unasema kwamba kuna vitu ambavyo ulifanya ambavyo vilikufanya udrop, lakini bado hatujajua ni kitu gani. Unajua kuna wasanii wengine, kwa mfano tukimwongelea kama Chidi Benz alivyopotea kwenye muziki, tunajua kwamba issue ya madawa ndio ilimfanya Chidi Benz tukamsahau kwenye soko la muziki. Kwako wewe ni kitu gani?
Yeah, kwa kifupi naweza kusema yani kama nilivyosema nilipata changamoto nyingi hapo katikati, lakini pale mpaka natoka kwenye game kipindi fulani mpaka Feruzi na kuwa Feruzi, nipo up natoa mangoma yangu ya mastarehe, unajua. Yeah, kuna maisha fulani ambayo nilikuwepo, nilikuwa na ma friends, nilikuwa na marafiki zangu wa karibu, watu wangu wa karibu, wadau ambao walikuwa wananishikilia kufanya mpaka Feruzi niwe kama Feruzi. Umeona, lakini baadaye tena mbele mambo yakabadilika kidogo, hata marafiki wa ambao kidogo nikawa yani na hata ile group company yangu ikawa ya yani company yangu haikuwa ile strong kwamba ni watu ambao wanaweza kunishauri vitu fulani, yani nikajikuta naweza kusema katika ujana, unajua ujana nao unakuwa na mambo mengi, kama unasema ujana maji ya moto.
Inapotea.
Kwa hiyo bata sometime nyingi nini, unajua zile vitu kama hivyo, washikaji labda wanaweza labda hawezi mtu kushauri kitu fulani labda cha maana nini, unashauri labda fanya bata vitu kama vile. Kwa hiyo unakuta time inaenda ya vitu kama hivyo, mwisho wa siku hata management sasa zikawa sijasettle nazo kazi, yani kama naonekana kama sipo serious, unajua, na kufanya kazi zangu, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo nikajikuta hata nika drop sasa, nika drop kwenye game, nika drop hata kiuchumi. Kwa hiyo sasa kila mtu akawa ananitazama kwa jicho tofauti, umeona, wengine wakawa wanaongea story tofauti, unajua mshikaji hivi.
Watu nyuma ya pazia walikuwa wanasema kwamba ulikuwa unatumia madawa ndio maana ukawa hivyo ambavyo ulikuwepo huku nyuma huko.
Ya, ndo hivyo kutokana na mazingira kama nilivyosema, yani kuwa uki.
Lina ukweli kwanza hilo lolote, yani kwamba kweli ulikuwa unatumia au inakuwaje hapo?
Hapana, madawa ya kulevya sijawahi kutumia. Kila kitu, kila siku huwaga naongea hicho kitu katika interview zangu nyingi. Na hata kama ningekuwa natumia madawa ya kulevya, basi hii ndio ingekuwa nafasi yangu sasa ya kuitumia, labda kusema, ku apologize kwa washabiki wangu, sababu
Kwa hujawahi kugusa kabisa yani.
sijawahi kugusa, na ndio maana naendelea kusisitiza. Nishasema kwamba kuna mtu labda kama anahitaji, labda anasema labda mimi bwana siamini, tunaweza tukaweka hata dau pale kiasi chake fulani, tunaweza tukaenda tukapima.
Tukaenda kupima.
Yeah, mimi nipo tayari anytime.
Au sio?
Yeah, najielewa sana, najitambua sana, ndio maana naona mpaka nafanya movement mpaka narudi tena kwenye game kama hivi.
Au sio?
Yeah.
So baada ya kuzunguka huku na huku, watu wakakutana na clip ambayo inamuonyesha Feruzi anauza dagaa. Wakati watu wakasema haya sasa huyu jamaa ndo basi tena. Ile ilikuwaje?
Yeah, ile ni baadhi ya clip ambazo zilikuwepo katika hii video yangu mpya na Kazaro. Yeah, kwa hiyo ni clip ambayo iliingia kwenye mitandao, sasa watu wakaijaji tofauti, Feruzi anauza dagaa, mchele, nini, ka stories zikawa tena nyingi. Yeah. Na vile vile ni katika timu yangu na pia ilikuwa ni kati ya technique za kuwaweka watu attention ya Feruzi kwamba Feruzi is back now.
Hivi mara picha linaanza, Feruzi anauza dagaa sasa hivi mtaani. Bwana Feruzi, lete dagaa hapa mboy, inakuwaje?
Ndio hivyo maisha tu, ndio maana hata kwenye nyimbo yangu ile ukisikiliza utaona vitu vingi nimezungumzia, yani ni kwamba hayo ni maisha, chochote kinaweza kutokea. Hata mimi mwenyewe Feruzi sikutegemea kama leo nitaweza kuwa ni maisha niliyokuwa nayo, sikutegemea kama leo nitaweza kuwa katika maisha Jinsi sasa hivi nilivyo, umeona?
Umekaza roho au sio?
Yeah, lakini nakaza roho. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika maisha, wala mtu useme kwamba bwana da mimi tena ndo basi nini, umeona? Kama mimi ningekuwa nimekata tamaa, sidhani hata kama leo ningekuwa nimetoa tena kazi nyingine na kufanya interviews kama hivi. Umeona? Yaani bado naendelea kukaza roho na naamini Mungu hawezi kunitupa.
Nataka kujua wasanii ambao ulikuwepo nao ambao walikuwa washikaji wako na ulikuwa unasaidiana nao. Umeongea kwamba sasa hivi yani kama wamekutenga hivi, yani asilimia kubwa ya wasanii na washikaji wamekutenga, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Why yani mpaka yani inakuwaje yani mpaka wana wanakutenga yani kwamba sio mshikaji tena?
Ah, ndo hivyo sasa. Unajua wakati mwingine maswali mengine yanakuwa sasa yanakuwa yanabidi yahamie upande wao kwamba wao.
Unajua kwa mfano kama mimi mchizi wangu mimi najua ni Professor Jay, alafu Professor Jay labda aanze kunikataa, nitaanza kujiuliza kwa sababu amekuwa mbunge au ni aje yani.
Yeah.
Yani sijaelewa kwako yani kwa nini yani.
Yeah, ndo hivyo sasa sijafahamu.
Au mgomvi nini washikaji wanada huyu mwana sio huyu eh?
Hapana, mi sio mgomvi wala mi sio mkorofi. Mi nipo cool sana, ndio maana ukiangalia sijai kuwa na bifu na wasanii na msanii yoyote, ila ndo hivyo tu. Sometime vitu kama hivyo vinakuwepo katika maisha. Mi nachukulia kama challenge.
Wasanii wawili ambao wamekutenga, hem tutajie hapa. Ambao hataki hata kukusikia, yani ukipiga simu wanakata.
Kwa sababu ukisikiza kwenye ngoma yangu yenyewe, yaani ukisikiza Nakaza Roho utasikia kila kitu yani.
Hem tutajie kwanza hapa, ni kabla tujaenda kwenye ngoma sasa kwenda kuisikiliza kwanza.
Sijataka kuficha, nime mention.
Hapa hapa wasanii watatu tu ambao sasa hivi wanakutolea nje, yani hawataki kabisa kumsikia mtu anaitwa Feruzi.
Ndio hivyo kwenye ngoma utasikia, hebu tuweke ngoma.
Feruzi, hebu funguka mzee baba hapa.
Kwenye ngoma nimeongea Prof, nimeongea kwenye ngoma nimeongea Prof G, nimemention Prof G, nimemention Che, nimemention Chege, vitu kama hivyo.
Basi mmoja mmoja tu. Professor Jay ina maana sasa hivi anakukaushia mwanangu.
Kwa hiyo nimemention watu, kwa hiyo kwenye nyimbo mtu akisikiliza, yani hivyo yani, si unajua.
Chege anakukaushia. Hebu ngoja hapa hapa kwa Professor Jay na Chege Chigunda mtoto wa Mama Saidi. Kwa sasa hivi bwana ukimchege Chege sasa hivi anakata simu.
Ni baada ya kudrop marafiki wengi walipotea, watu wangu wa karibu wamepotea kiasi kwamba mpaka mwenyewe nimebaki kushangaa, nabaki napigwa na bumbuazi kwamba da hadi fulani hadi fulani leo inakuwa hivi.
Mpaka mheshimiwa mbunge Professor Jay.
Yeah, vitu kama hivyo. Situation ndo zilivyo, ndo maisha, lakini unakuwa unapata changamoto za kimaisha, unajifunza, unakwambia kwenye kwenda sio sawa na kurudi.
Maswali yangu matatu ya mwisho.
Yeah.
Mara yako ya mwisho kuongea na Professor Jay,
Ni muda kidogo. Muda mrefu kidogo.
unakumbuka uliongea naye kitu gani na alikwambia kitu gani?
Ndio tuliongea tu, tulikutana tu tukaongea tu masuala ya nini kawaida tu, yani story tu ya tu ya vitu kama hivyo, story tu, lakini hatujaongelea masuala ya music ni.
Au kumgusia kwamba mziki nini, bwana brother ni support kwenye mziki wangu sasa hivi?
Yeah, hilo swala niliongea naye kitu kama hicho, lakini mwenyewe sijui yupo busy, akaniambia ni nitakutafuta nini nitafute baadaye nini, ndio hivyo mtafuta, lakini mwisho wa siku ikawa tena mambo mengi na mambo mengi.
Mpaka leo unamtafuta tu bado hujampata.
Yeah, mambo mengi.
Show za kibabe, flow za kibabe, na kuchapa kiuchumi, na kuchapa kwa ngumi, na kuchapa kwa heshima, na kuchapa kihuni, na kuchapa kwa fan base, hicha hata mikumi, na kuchapa kwa michano, hata rap kwa Kirumi. Nilisha.
Swali langu la pili, ni kitu gani ambacho unakijutia katika mziki wako?
Yeah, kitu ambacho nakijutia na yani najutia kwanza uaminifu, yani uaminifu sana. Nilikuwa na uaminifu sana kwa watu wangu wa karibu, unajua marafiki, wakati mwingine nakuwa na yani napitiliza ile trust, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kuamini sana, mwisho wa siku nimejikuta mpaka nimepoteza nafasi, nikapoteza nafasi yangu ambayo ilikuwepo, umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakijutia sana, kuipoteza ile nafasi yangu.
Unafikiri sasa hivi inaweza ikarudi ile nafasi ambayo uliipata?
Yeah, naamini itarudi. Yeah, kwa sababu naona mwanzo tayari umeshakuwa mzuri kama hivi, naamini itarudi nafasi yangu. Yaani nimerudi tena kwenye nafasi yangu. Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wako?
Washabiki wangu ndo kama hivyo, ninachoweza kuambia ni kwamba Ferooz is back, Ferooz amerudi tena. Sasa hivi nimekuja kivingine zaidi. Sitakuja tena na zile system za kutoa ngoma sijui mwezi mmoja baada ya miezi kadhaa tena nitakuja kutoa. Sasa hivi nitakuwa natoa fluently na ngoma nyingi, yani nipo serious sana kufanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna mambo yalipita, washabiki wangu naomba tusameane, tupotezee hivyo vitu vilivyopita, tufunge page, naanza vitu vingine. Ferooz mpya nakuja, mpokee, tuweze kufanya movement ya muziki wetu wa Kitanzania.
Sasa hivi una ngoma yako hiyo na Kazaro, si ndio? Wanakupataje Facebook, Instagram, YouTube?
Ya, kwenye Instagram unanipata Feruzi_tz na YouTube vile vile wanaipata na Kaza Roho Feruzi. Ukiandika na Kaza Roho ya unaipata pale moja kwa moja.
Swali la mwisho, ongea na mashabiki wako tumalizane kabisa.
Ya, washabiki wangu ndo hivyo, yani ninachoweza kuambia ni kwamba kuna wakati nilifikia, yani kuna muda nilifikia mpaka nikasema labda niache game, ni quit kufanya hii game, umeona. Lakini nakutana na request nyingi, nakutana na washabiki napotembea, yani muda mwingi yani mpaka unakuwa usumbufu kwangu. Sasa Feruzi vipi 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 vipi? Kwa hiyo mimi mwenyewe nimekaa nimeona basi nirudi sasa serious, nisiwe disappoint washabiki wangu. Kwa hiyo na wao sitegemei kama watani disappoint kwa wakati huu. Nategemea sana support yao, waisupport ngoma yangu, wanisupport Feruzi, narudi tena.
Bwana Feruzi, asante sana kwa kuja ndani ya game, au sio? Tuko pamoja, chochote ambacho utakuwa nacho, karibu ndani ya game, tutafanya kile ambacho wewe unahitaji sisi tufanye, au sio? Au sio? E bana, ndani ya game, ndani ya Africa Swahili TV, mimi naitwa Aga Zesanya, tuko naye Feruzi, unaweza ukamcheki kwenye Instagram zake, lakini pia YouTube ukaicheki ngoma yake ambayo anatumia Feruzi na Kazaro, au sio? Feruzi na Kazaro. So unaweza ukaenda kuicheki pale ukatoa comment zako, ujio wake mpya ukoje, wewe unaona nini? Inakuwa fresh. Tunaenda short break then I will be right back. Kumbuka kwamba Hasani Classic Fashion ndo ambaye anahusika kwenye masuala mazima ya mavazi. Anapatikana maeneo fulani vya Kimara na mzigo anakuletea popote pale ulipo, au sio? Boom.
Joro me, Joro me, I want you to love me. Joro mi, baby. Joro mi, Joro. Kí ló dé, kí ló dé o? Why you